Niaje, ni vipi? Welcome back to the GetToKnow kama kawa kupitia Dozen Selection. Right now mna drop na story moja kubwa ambayo imemake headline sana kupitia mitandao ya kijamii. Rapper T.I. amefunguliwa shtaka kubwa na anadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 23 pesa Kitanzania na jamaa mmoja ambaye amedai kwamba aliibiwa wazo lake la kundi ambalo linafahamika kama Bankroll Mafia. Kundi hilo T.I. alianzisha mwaka 2016. Kwa mujibu wa mtandao wa Gossip, Nicholas amesema alitunga na kulitengeneza jina hilo kama chapa ya kampuni kipindi akiwa jela mwaka 2014, na anasema cha kushangaza alipotoka alikuta T.I. analitumia jina hilo na anaamini rapa huyo amemuibia wazo lake. So T.I. alianzisha kundi hilo lililokuwa na ina vichwa vingi tu kama Young Thug, London Jane pamoja na washikaji wengine kibao ambao waliachia albamu ya pamoja mwaka 2016. Leo kwenye GetToKnow kupitia Dozen Selection kuna story moja kubwa ambayo imetrend, na kama kawaida sisi tuna drop na story zote ambazo zimefanya vizuri kinoma noma, au sio? Lakini leo nianze kwa utangulizi wa swali moja dogo sana. Vipi unaweza kutumia jina la mzazi wako kutengeneza mpunga ama kujiweka kwenye nafasi nzuri hivi kiposition, au sio? Hiyo imekuwa wazi sana. Kuna watu kama wakina Banana Zorro pamoja na watu wengine kibao ambao wazazi wao ni maarufu na wanatumia majina ya wazazi wao kutusua kwenye tasnia fulani fulani, au sio? Jaden Smith ni siku chache tu baada ya kufanya show kali kwenye jukwaa la Coachella mwaka huu 2019, lakini sometimes ni fahari kutumia jina la babako mzazi wako ili kutengeneza trend na usikuame kwenye mishe zako ambazo unazifanya. So lakini imekuwa ni tofauti sana kwa mwimbaji huyu ambaye ni Jaden Smith ambaye ameripotiwa kwamba kutemana kabisa na ile trend ya babake Will Smith na ameamua kuingia kwenye jina lingine tena la kisanaa. Wafuatiliaji wa mambo kutoka mtandao ambao wanafahamika kama Reddit wamelizungumza swala hilo kutokana na kubadilika kwenye mitandao ya kununua muziki mtandaoni YouTube na kwingineko. Sasa hizi anatumia Jaden, so hatumii tena Jaden Smith, au sio? Lakini kuna washikaji wanasema mpaka alipofika tayari babake amembeba kwa kiasi kikubwa sana. So swali langu ambalo nakuuliza, unafikiri kuna mchongo wote wa kutumia jina la mshua ili kutengeneza maisha mazuri? Ili unaweza kudondosha komenti yako hapo chini na sitakuja kupita nazo baadaye.